Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku. Mwijaku anaendelea kutrend kwenye mtandao akiwa na mabodyguard wake, na hawa mabodyguard bana wamekipata cha moto, kwa sababu hata kama ni pesa wamepewa, basi Mwijaku anawapeleka kwa kasi ambayo hawajawahi kupelekwa na mtu yeyote au bosi yeyote. Mwijaku amekuja kasi, hatujui mabodyguard kawatoa wapi, lakini ana mabodyguard zaidi ya 10 sasa hivi anakwambia analindwa na mabodyguard. Sasa hivi anakuwa anawapelekesha sana na anawaambia utakaje na mimi halafu umekaa kilele mama legelege, kwa nini unakaa na mimi afu haukunji sura? Yaani unapokuwa bodyguard ukiwa na mimi ndio ukunje sura, kunja sura ya kiume, unajua zile. Kwa hiyo watu nakwambia jamani, hao mabodyguard na wenyewe na familia zao, wanawake na watoto, alafu anapelekeshwa na Mwijaku ambaye hana hata pesa, hana hata mia, pesa ambazo zote anawezeshwa na mke wake. Sasa watu wanajaribu kumkosoa Mwijaku hapo na kuambia kwamba Mwijaku, wewe punguza basi na wewe sio poa. Unajua hao ni wanaume wenzako, alafu kumbuka wewe hauna pesa. Kina Mondi wanatembea na mabodyguard lakini hawajawahi kuwapeleka kiasi hicho unachowapeleka wewe. Unajua zile kwamba licha kuwa Mondi, kina Rayvanny, kina Harmonize wana mabodyguard lakini hawajawahi kuwapelekesha kama Mwijaku anavyowapelekesha hawa mabodyguard wake, na hatujui kawatolea wapi. Hebu tuangalie kwanza video ambayo akaweza kupost nyingine tena akiwa na mabodyguard anawakazia sana hapo.
Nyama hizi, nyama hizi. Kunja sura, kunja sura. Huwezi kuwa na mimi unadegeza sura. Kunja sura, kaza. Kaza sura namna hiyo. Kaza sura, acha kuwa sura ya kitete ya kiteke. Kaza sura, kaza hivi hivi. Kaza sura namna hiyo. Vijana wangu hawa. Vijana wangu, vijana wangu. Nyama hizi, nyama hizi. Kunja sura, kunja sura. Huwezi kuwa na mimi unadegeza sura. Kunja sura, kaza. Kaza sura namna hiyo. Kaza sura, acha kuwa sura ya kitete ya kiteke. Kaza sura, kaza hivi hivi. Kaza sura namna hiyo. Vijana wangu hawa. Vijana wangu, vijana wangu.
Kabla kuangalia video, huyu akaja akasema kwamba da, I say mwaka huu tutaona mengi sana. Huu mwaka ujawishe tutakutana na vitu vingi sana ambavyo hatujawahi kuviona. Wasema yani bongo hutakiwi kujifanya una akili sana, utalala njaa. Pesa zitakuwa zinakupita tu kushoto. Jifanye chizi kidogo kama una akili ili uweze kupata pesa. Mwijaku na ujinga ujinga wake, maisha yanaenda kama kawaida na pesa anapata na anakula anavyotaka. Wanasema kwamba unazingua huyu jamaa, mbona anakunja kushusha thamani ya kazi za watu. Okay? Unazingua wewe jamaa, mbona unakuja kushusha thamani za kazi za watu? Kumbuka bodyguard ni kazi kabisa na watu wanaisha familia zao, afu leo hii unaanza kuwachukulia poa, unawapeleka kiasi hicho, sio poa ise. Nasema hata kama ni hela, ila kwa hapo hapana, kwa kweli mimi siwezi kukubali nipelekeshwe kiasi hicho. Kwa watu unaona wanamkataa Mwijaku wanavyowapeleka hawa mabodyguard, hata kama ni pesa wanakwambia hapo kwa kweli Mwijaku umevuka mipaka sasa, inakuwa sio vizuri, maana inaonekana vile kabisa watu unapeleka ndivyo sivyo. Wasema kwamba ila huyu baba aliyemlaani alikufa vibaya sana. Mwijaku hajawahi kuwa na akili hata siku moja, hajawahi kumiliki akili yoyote. Wasema hapo hata kama unanilipa I say unakula mtama kisawasawa, alafu mwisho wa siku natembea zangu na nina pesa ninakudai. Kwamba hata kama pesa unamlipa huyu mwamba, yeye anakupiga mitama alafu na pesa anakudai, nilipe pesa yangu ya kazi. Sababu Mwijaku anavyowapeleka watu wanakwambia sio sawa, sio sawa kabisa. Wasi kwamba ila nchi ina vitu vya ajabu sana. Tumetoka kwa Majaliwa tumeingia kwa Mwijaku. Nchi hii ina watu wa ovyo wengi kuliko wazima. Nasema nchi kuwa mjinga utakuwa tajiri, ila ukiwa na akili kama fulani hautokuja kuwa na akili kamwe. Kina Baba Levo wanatoboa kwa kujifanya tu wajinga wajinga. Kina Mwijaku hawa hapa, yaani kila kukicha wanakuja na vitu vipya, na sasa hivi wanaenda kutoboa kwenye maisha yao. Wanasema huyo Yusufu kumbe ulikuwa unafanya naye mazoezi ili aje kuwa bodyguard.
Bwana mfahamu vizuri sana huyu mbaba. Wanasema kwamba ila huyu kama siku moja wamgeuke hivi watakupiga sana wewe. Yule mfanyakazi wako wa nyumbani yuko wapi siku hizi? Mbona simuoni? Nani? Matias eh? Kitu kama vile Matias. Alikuwa anamuita sana Matias. Si ni Matias, nishasahau jina. Lakini kuna mtu alikuwa anampelekesha sana pale kwake Matias, kitu kama vile Matias. Unasema kwamba alafu wewe mwanamke unamuonea, alafu wewe mwanamke unamuonea mmeo anafanyiwa hivyo, okay? Kwamba hawa bodyguard ndio unamuona mmeo anafanyiwa hivyo na Mwijaku mtu asiyekuwa na pesa, unajisikiaje? Yupo kazini. Unasema mnyama uzembe tu hiyo. Jamani nimecheka sana. Ila we baba wewe aliyekuloga alikumaliza kabisa, yani alikuua kila kitu. Unasema jamani pesa ni mbaya sana, ila ni tamu pia ukiipata. Sasa hivi awamba wanatumikishwa na Mwijaku asiyekuwa na pesa yoyote. Jamani. Wanasema aliyemloga mbwa huyu ashakufa kitambo sana, ila yashabaki tu mauzauza. Wanasema kwamba nimecheka kwa sauti ya juu, yani Mwijaku mimi kwa kweli nakupenda sana mambo yako unayoyafanya. Wanasema kwamba huyo jamaa wa kwanza kidogo acheke, ila akajikaza tu. Wanasema kwamba anafanya wenzake maparachichi, anawabinyabinya tu jamani, ila haya bana, yote maisha. Wanasema hawa wataenjoy. Wanasema kwamba wanatengenezwa, wanategemewa na familia zao, lakini anakuja kupelekeshwa na Mwijaku. Mimi hicho kitu siwezi. Wanasema kwamba nyie, huyu Mwijaku hana akili timamu. Wanasema Harmonize, Nay wa Mitego, Diamond, Harmonize namba 1, Nay wa Mitego namba 2, Diamond namba 3. Kwisha zake huyo kiparandezi kakwisha kabisa. Sijui na maana gani huyo, kaleta mada nyingine kabisa hapa. Wewe sio kwamba hauna baya mzee baba, anakupenda sana na huwa anacheka mno napokuona na unafanya vituko hivyo vya kwako. Napenda sana unavyoishi Mwijaku. Wanasema kwamba du, na hawa washikaji wana familia kabisa, wanategemewa na familia zao, lakini ndo hivyo wanapelekeshwa na Mwijaku. Hii dunia inaenda wapi? Pesa jamani inatafutwa. Mwijaku anatafuta pesa, washikaji pia wanatafuta pesa. Kwa hiyo kawakodi washikaji hao, kaenda gym, kaambia washikaji ambao kidogo watu wenye minyama nyama nini ambao wamejaa, nataka tukafanye mchongo mmoja hivi. Kwa hiyo ingia kati, tukafanya harakati ni aje ni aje. Kwa hiyo Mwijaku akawa amechukua mabodyguard akaenda kufanya nao kazi. Unajua zile. Kwa hiyo mambo ya pesa nini fresh, wanalipwa kipunga chao fresh, kazi inakuwa imekamilika. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana hapa. Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, uguse pia mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa sisi tunapokupostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata taarifa zetu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, Mr. Update. Usisahau kulike na comment pia, kuwa mwanafamilia wa Together Online. See you baadaye. Ciao.